Karibu katika Kidani Sports hii leo. Baada ya Simba kukipiga na Namungo FC jana kwenye uwanja wa Majaliwa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshangazwa na kikosi cha Simba kilichowasili mjini hapo. Majaliwa amefunguka wakati akihutubia kabla ya mechi hiyo iliyokuwa maalum kwa ajili ya kuzindua uwanja huo wa Majaliwa Stadium, akisema kuwa haijawahi kutokea kikosi kizima cha Simba kikasafiri na wachezaji wa kikosi cha kwanza kuelekea wilayani. Kiongozi huyo alisema hayo kutokana na uongozi wa klabu hiyo kupeleka kikosi cha kwanza ambacho pia wachezaji wake walicheza japo wengi wakiingia kipindi cha pili. Simba iliwaingiza Emmanuel Okwi, Pascal Wawa, Jonas Mkude na Shiza Kichuya wakichukua nafasi za wale walioanza kipindi cha kwanza ili kunogesha zaidi uzinduzi wa uwanja huo mpya. Katika mechi hiyo ilimalizika bila kupata mbabe kwa kwenda suruhu ya tasa, huku timu ya Simba ikishindwa kutamba mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huku ikiwa mechi yake ya pili kutoka sare tangu arejee kutoka Uturuki baada ya ile dhidi ya Asante Kotoko iliyochezwa uwanja wa Taifa siku ya Simba Day baada ya kufungana bao 1-1. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.